Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumetoa sehemu ya kwanza au tumezungumza sehemu ya kwanza ya muhadhara wetu wenye anwani kullu bid'atin dalala au fa inna kulla bid'atin dalala. Muhadhara wa kwanza tulitoa tangulizi mbalimbali na mukaddimati mbalimbali. Khulasa yake ni ukamilifu ya dini. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imekamilika, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye ambaye alifanya kazi ya kuitimiza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa miaka 23 mpaka ikateremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna jambo lolote la ibada ambalo litamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa bwana mtume alilifundisha na kulijulisha kwa umma wake, na hakuna jambo lolote kinyume chake ambalo litamfanya mja aingie katika adhabu za Allah, akae mbali na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo alitahadharisha na kulikataza. Hivyo leo mubashara biidhnillahi ta'ala tutaingia katika maudhui yetu rasmi tuliyokusudia, nayo ni kullu bid'atin dalala. Maudhui hii au kichwa cha habari hichi kimechukuliwa kutoka kwenye hadithi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Na riwaya zimekuja nyingi, wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Muhadhara huu wa pili utakuwa una vipengele vikuu vitatu. Ni kueleza bid'a kwa ufupi. Kipengele cha pili ni tofauti kati ya bid'a na masalih mursala, na kipengele chingine ambacho tunaweza kugusia ni baadhi ya dhawabiti za kuifahamu bid'a. Kisha tutaingia katika lengo kuu la muhadhara huu, kama tulivyosema katika utangulizi, ni kumjibu SHEIKH MZIWANDA ambaye amefanya upotoshaji katika hadithi kullu bid'atin dalala na hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Tukianza na taarifu ya bid'a, neno hili ni neno la Kiarabu na wamelitaja wanawazuoni wa lugha. Ukienda katika Lisanul Arab, ukienda katika mu'jam mbalimbali za lugha ya Kiarabu, utakuta wanasema ulama wa lugha, bid'a katika lugha makhturia ala ghairi mithalin sabiqin, ni jambo ambalo limesuliwa, limevumbuliwa pasi na mfano uliotangulia, kwa maana ni jambo ukitazama nyuma halikutanguliwa mfano wake. Hii ni bid'a katika lugha, na wanatolea dalili kauli yake Allah Azza wa Jalla, badi'u samawati wal ard, katika suratul Baqara aya 117. Pia kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, suratul Ahqaf aya 9. Ukitazama tafsiri za wanaochuoni, aya ya mwanzo niloitaja suratul Baqara aya 117, badi'u samawati wal ard, maana yake munshi'uhuma wa khaliquhuma min adami ala ghairi shabihin. Munshi'uhuma, aliyezianzisha mbingu na ardhi, wa khaliquhuma, aliyeziumba mbingu na ardhi, min adamin, kaziumba kutoka katika kutokuwepo, kwa maana zilikuwa hazipo, Allah akaziumba. Ala ghairi shabihin, pasi na mfano, kwa maana si maana Allah subhanahu wa ta'ala amekopi sehemu akaumba mbingu, akakopi sehemu akaumba ardhi, au kuna mbingu na ardhi zilizotanguliwa kuumbwa kisha Allah akaumba. Hapana, yeye ni badii, kwa maana yeye ndiye aliyeanzisha kuziumba mbingu hizo. Pia wanasema tafsiri ya qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ay lastu bi awwali rasulin bu'itha ila an-nas, kwamba mimi si mtume wa mwanzo. Sema ewe Muhammad, ma kuntu bid'an min ar-rusul, sikuwa bid'an min ar-rusul, maana yake sikuwa wa mwanzo wa mitume aliyetumilizwa kwa watu. Bal sabaqani ilayhi rusulun, bali wamenitangulia mitume. Fama ana bil amri almustaghrabi almuhdatha, sikuwa mimi kwamba ni jambo au ni amri almustaghrab almuhdath ambalo limezushwa, ala ghairi nadhirin hatta tastankiruni, pasi na nadhir, kwa maana mimi sikuwa bil amri almustaghrabi almuhdath, sikuwa ni jambo lililozushwa, jambo la kustaajabiwa, la kuonekana wageni, ala ghairi nadhirin, ikawa hakuna mfano wangu katika mitume, mpaka nyinyi mkaweza kustaajabu na kushangaa. Kwa hiyo utaona maana ya kilugha ni kitu kilichozuliwa, ni kitu kilichokuja kipya ambacho hakikutanguliwa kabla ya hapo, imma ala alhaqiqa hakutanguliwa au kumepita muda mrefu kitu hicho kuwepo alafu kikatokea. Hii ni katika maana ya kilugha ambayo sio maudhui yetu hasa, lakini ukija katika maana ya kisheria tutazitaja taarifu mbili. Taarifu ya kwanza ni al-Imamu Shatibi. Al-Imamu Shatibi ameeleza maana ya bid'a kwa kusema tariqatun fi dini mukhtara'a, bid'a ni njia iliyozuliwa. Kwanza ni njia, kwa maana ni kitu chenye kushikwa, chenye kufuatwa, chenye kutendwa, watu wamelazimiana nacho. Alafu kitu hicho au jambo hilo ni fi din, ni katika dini. Kitu hicho ni katika dini, kwa maana yanatoka yale mambo ya kidunia. Mukhtaraa, lakini kitu hicho ni mukhtaraa kwa maana kimezuliwa, kwa maana annaha lam takun ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kitu hicho hakikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, au jambo hilo halikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi at-ta'abbud lillah, kushikwa jambo hilo au njia hiyo na utaratibu huo, lengo ni kufikia kiwango cha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kiwango cha juu katika kumwabudu Allah. Ukitazama taarifu hii ina mambo muhimu sana. Jambo la mwanzo, anna albid'ata, kwamba bid'a ni multazamun biha, ni kitu au ni njia, ni utaratibu wenye kushikwa, ni utaratibu wa kuendelea, kwa maana watu wanadumu na jambo hilo. Jambo la pili, annaha mukhtaraa, kitazama ni mukhtaraa, ni jambo lilozuliwa.
Annaha lam takun ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la tatu ambayo inawezekana kwenye taarifu limeruka, tudahi ash-shar'iyya, tudahi ash-shar'iyya au tudaha biha at-tariqatu ash-shar'iyya, tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudaha at-tariqatu ash-shar'iyya au tudaha ash-shar'iyyatu, ni njia iliyozuliwa katika dini, hufananizwa kwa njia hiyo utaratibu na njia ya kisheria, au tudahi, au hiyo njia yenyewe yafanana na njia ash-shar'iyya, na njia ya kisheria. Kwa hiyo jambo la tatu utaona bid'a ina mfanano na mambo ya kisheria. Wanaofanya bid'a ima wanamdhukuru Allah lakini kwa utaratibu au kwa idadi au sehemu au muda ambao haujafundishwa, hakuna mafundisho juu ya kufanya jambo hilo, lakini ukitazama utaona kuna sura ya wazi ya dini, lakini jambo hilo kihakika si katika dini. Lakini jambo la nne kabisa muhimu, wanaofanya jambo hilo lengo lao ni ibada, kupata thawabu, kuna athari wanaoikusudia. Hii ni taarifu ya al-Imamu Ash-Shatibi, na ni katika taarifu ambazo wanawazuoni wamezikubali mno. Miongoni mwa taarifu ambazo ni muhimu ni taarifu ya al-Imamu Ash-Shatibi. Kadhalika tutaona taarifu ya mwanachuoni mwingine ambaye ameiarifisha bid'a. Mwanachuoni mwingine ambaye ameiarifisha bid'a naye ni Taqiyuddin Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Hasan Ash-Shumunni Al-Hanafi, ambaye aliyokufa mwaka 872. Anasema katika kuielezea bid'a, innal bid'ata, hakika bid'a, ma uhditha ala khilafi alhaqi almutalaqa an rasulillah, bid'a ni ile iliyozushwa kinyume na haki iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min qawlin, imma hicho kilichozushwa kinyume na haki iwe ni kauli au iwe ni amali au iwe ni i'tiqadi, waju'ila dhalika dinan qawiman wa siratan mustaqima, na ikajaliwa watu wakalifanya jambo hilo lililozushwa kinyume na haki iliyopokelewa kutoka Bwana Mtume, kinyume na mafunzo yaliyopokelewa kutoka Bwana Mtume, wakalifanya kauli hiyo au jambo hilo au itikadi hiyo, wakaifanya ni katika dini, wakaifanya ni utaratibu wa dini na ni njia mustaqima, njia yenye kushikwa. Hii taarifu hii ni taarifu ambayo wanasema ahlul ilmi ipo karibu kabisa na taarifu ya al-Imam Ibn Taymiyyah pale aliposema pia albid'atu ma khalafat alkitaba was-sunnata wa ijma' as-salaf al-umma au ijma' salaf al-umma min al-i'tiqadat wal-ibadat. Ibn Taymiyyah amearifisha bid'a kwamba ni yale mambo yaliyokhalifiana na kitabu na sunna, lakini pia akakhalifu ijmaa ya salafi al-umma. Mambo hayo yawe ni katika i'tiqadati au mambo hayo yawe ni katika nini? Katika ibada, kwa maana matendo kama swala, funga, adhkari na mengineyo. Taarifu hizi tatu, taarifu ya al-Imam Shatibi, ukiitaka taarifu hii rejea kitabu chake Al-I'tisamu ukurasa wa 26 kwa chapa ambayo tuko nayo sisi. Lakini pia taarifu ya mwanachuoni Ash-Shumunni, ukirejea kitabu Al-Ibda' fi Madhar al-Ibda', kitabu pia tuko nacho, ukirejea utaona ukurasa wa 26 utakuta taarifu hii. Lakini taarifu ya al-Imam Ibn Taymiyyah tulioitaja utarejea kitabu Majmu'ul Fatawa mjallad wa 18 ukurasa wa 346. Wanawazuoni hawa watatu niliotoa taarifu ya bid'a ni wanawazuoni si wa Kiwahabi. Al-Imam Shatibi amekufa mwaka 790, Al-Imam Al-Allama Ash-Shumunni amekufa mwaka 872 na Al-Imam Ibn Taymiyyah amekufa mwaka 728. Kitazama wote hawa ni wanawazuoni ambao wamepita kwa karne Kabla ya kuzaliwa huyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi ambaye leo balaa lote aangushiwa yeye, na watu wote wanaopinga bid'a wanapewa lakabu ya Wahabi kwa sababu ya shekhe huyu. Lakini tunaona kwamba bid'a imeelezwa na wanawachuoni wakubwa. Hawa tuliowataja ni baadhi, kabla yake kina Imamu Malik wameeleza masala ya bid'a. Tumetaja katika utangulizi wetu katika mhadhara wa mwanzo. Kina al-Imamu Abu Hanifa kadhalika ni katika wanaochuoni ambao pia wameitaja bid'a kwa ubaya kabisa, na akaelekeza watu washikamane na tariqa ya salafi, na wanawazuoni wengi waliotangulia. Lakini kwa kuwa mada yetu sisi hatulengi kumfahamisha Sheikh Mziwanda zaidi au na Waislamu kumfahamisha bid'a maana yake, bali ukirejea katika vitabu vya wanawazuoni mambo haya yameelezwa kwa urefu sana na dhawabiti zake ni nyingi. Lakini miongoni mwa dhawabiti za kuifahamu bid'a ukitaka kuijua vizuri, tumewahi kutaja dhawabiti kuu mbili. Miongoni mwa hizo ni kwamba jambo lolote ambalo kulipatikana sababu ya kufanyika jambo hilo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha jambo hilo lisifanyike na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya jambo hilo, basi jambo hilo ni sunna at-tarkiya. Kutokulifanya jambo hilo ni sunna na kulifanya jambo hilo ni bid'a. Tumetolea mifano jambo la adhana. Mihadhara yetu mbalimbali tumezungumza, na alhamdulillah Sheikh Mziwanda ni katika watu wameisikiliza mihadhara yetu tulipozungumzia fahamu salaf na ujubu wa kufuata fahamu salafi. Tumezungumzia mambo ya sunna at-tarkiya. Lakini kaida nyingine ya pili, au kabla ya kwenda kwenye kaida ya pili, mfano wa adhana tuliweka wazi katika swala ya Eid. Mfano as-salaf, as-sahaba wat-tabi'un waliwapinga watu ambao walileta bid'a ya adhana katika swala ya Eid. Hoja yao kubwa kwa sababu jambo hili hakulifanya Bwana Mtume sallallahu wala hakufundisha adhana katika swala ya Eid. Ijapokuwa sababu ya kuadhini ilikuwepo, ambayo ni sababu kuwaita watu kwenye nini? Kwenye swala, kama vile swala tano. Sababu ilikuwepo, ndo tunaita al-muqtadhi, yani qama al-muqtadhi. Muqtadhi ulipatikana. Na je, kuna kitu kilimzuia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asiadhini? Jawabu la, kwa hakukuwa na mani. Kwa kuliacha kwake Bwana Mtume sallam jambo hilo ni sunna at-tarkiya. Na sunna at-tarkiya tumeona ni muqaddamatun ala al-qiyas wal-umum, yatangulizwa juu ya qiyas. Qiyasi mfano mtu akasema sasa swala ya Eid tuipime na swala ya Ijumaa, kama swala ya Ijumaa tu ile ina khutba na ina swala, na hii ina khutba na ina swala, kwa tuadhini, akaweka qiyas. Tumwambie as-sunnatu at-tarqiya, sunnatu at-tarqiya muqaddamatun ala kulli qiyas. Viasi vyote, vipimo vyote haviwezi kutangulizwa juu ya sunna at-tarkiya. Au mtu akasema akachukua dalili za umum zenye fadhila ya adhana, maana ya adhana na faida zake, tumwambia huo umumu huo hauwezi ukafanyiwa kazi. Dalili za ujumla zinapokuja ni lazima zifanywe katika sura ya itlaq. Na ikiwa tunaona mafunzo yamekuja, Bwana Mtume akafunga baadhi ya hali kutoka katika zile dalili za umum, ni lazima tufanyie kazi ile mfumo au utaratibu aliofunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fadhila za adhana kwa dalili zipo, lakini Mtume aliadhini kwenye swala tano na aliadhini kwenye swala ya Ijumaa. Swala zote za kupatwa jua, za kupatwa mwezi, swala za kuomba mvua, swala ya Idi, Mtume hakuadhini. Pamoja na fadhila za adhana, ule umumu upo, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyia kazi umumu huu katika mambo specific, na ni wajibu wetu kupita katika mambo specific. Hii ni dhabiti ya mwanzo. Dhabiti ya pili, jambo ambalo limefundishwa katika dini kwa sura ya itlaqi, haifai jambo hilo kulifunga.
Kwa maana jambo ambalo limeachiwa lafanywa kwa sura ya kuachiwa, na jambo lilofungwa lafanywa kwa sura ya kufungwa. Na kama kufungwa tumewahi kueleza kuna sharti kuu zake nne. Sharti kuu zake nne, na huko kufunga jambo hilo limetajwa na wanaozuoni katika vitabu. Pia si wakati wetu kutaja, lakini kwa ufupi ni kwamba jambo hilo iwe kuna sababu maakul ya kulifanya jambo hilo kwa sura ya kufunga. Mfano, mtu akaamua kila baada ya salati subuhi nitasoma juzuu moja ya Qur'an. Kwa ujumla Qur'ani yasomwa tu vyovyote, ukiweza nusu juzuu na kadha, lakini ukafunga juzuu moja baada ya swala ya alfajiri, kwa sababu mimi ninafanya muraja. Kwa baada ya alfajiri nikisoma juzuu moja, baada ya dhuhuri moja, la asiri moja, magharibi moja, la asiri moja, nitakuwa nimesoma juzuu 5 kwa siku. Baada ya siku 6 nitakuwa nimemaliza mashafu. Hii ni maakul. Lakini kule kufunga kwenyewe, sharti ya pili, kule kufunga kwenyewe isiwe lengo lako ni taqarrub, kujikurubisha, kwa maana kwamba hii ya alfajiri juzuu moja hii ina thawabu kadhaa, au kaitakidi kuna fadhila ya juzuu moja kuisoma baada ya alfajiri. Hii ni katika sharti wanazitaja wanaochuoni. Na haya mifano kama hii wanaitoa wanaozuoni. Bwana Mtume sallam aliweka siku maalumu ya kufundisha wakina mama, ikawa ni siku maalum, si ile siku ina fadhila, lakini kwa sababu ya nafasi yake na nafasi za wakina mama na sababu nyingine kwamba wakiekewa muda mrefu watachoka, akaweka siku moja. Na ndio maana al-Imam al-Bukhari akaweka katika Sahih Bukhari mlango maalumu wa kujaliwa watu wenye elimu siku maalumu, na akaziweka hadithi mbalimbali. Haya pia tumewahi kuyazungumza katika darasa zetu wakati tunamjibu huyu huyu Sheikh Mziwanda kwamba mambo yaliyokuja yaliyowekewa sheria kwa sura ya itlaq haifai mambo hayo kuyafunga. Na masala haya yameelezwa katika vitabu mbalimbali katika usuli. Anayetaka mwanafunzi arejee huko ataona wanaochuoni wameeleza masala haya. Kwa hiyo kufunga ibada, mfano dhikri imeachiwa, mtajeni Allah, zimekuja aya mbalimbali, mtajeni Allah kwa wingi, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, vile vile zimekuja aya udhkurullaha dhikran kathira. Hii imekuja am. Sasa ili ufunge kwamba nitamtaja Allah baada ya swala alfajiri kwa idadi hii, basi lazima kuwe na dalili iliyokuja ya ziada kuonyesha idadi. Ndio maana Bwana Mtume sallam mfano amefundisha baada ya swala ya faradhi mtajeni Allah, semeni astaghfirullah mara 3, lakini baada ya hapo subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Hii idadi hii na wakati wa baada ya swala ya faradhi, hili jambo limefundishwa. Kwa ili ufunge ibada yoyote ni lazima uwe na mafunzo sahihi yaliyokufundisha kuifunga ibada. Asli yake ibada iliyoachiwa yafanywa katika sura ya kuachiwa. Kwa leo mtu akatokea utaratibu mtaje Allah kwa dhikri ya 1000, tutasema bid'a, kwa sababu hiyo idadi hiyo ni kitu cha hitaji ziada. Sio kwamba uende tuna dalili am za kumtaja Allah ili sasa utufunge na idadi maalum, lazima yahitaji ziada ya dalili. Au mtajeni Allah kwa uradi fulani mara 4444, tukwambia tupe dalili, kwa sababu hilo jambo hilo mara 4444, kwa nini isiwe mara 5545? Na ikiwa mara 5545 pia tutakuuliza kwa nini isiwe mara 6000? Kwa sababu idadi hii ndani yake ina qurba. Ina qurba, kwa sababu asli katika mambo ya ibada idadi hizi ni kitu ghairu maaqul kwa mwanadamu, ni jambo taabudi. Kimfano swala rakaa 4 za dhuhuri, rakaa 4 za alasiri, rakaa 4 za isha. Ukitazama kwa nini zimewekwa 4? Kiakili unaweza kujibu? Ha? Lakini kwa nini magharibi iwe 3? Alafu kwa nini asubuhi iwe 2?
Kwa tunasema sisi hikima yake ni taabudi, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini dhuhuri iwe wakati jua limepinduka, isiwe saa 5 asubuhi? Yani sababu ya jua kupinduka ni nini? Kwa nini alasiri iwe ni wakati fulani baada ya kuondoka adhuhuri, kuna wakati maalum? Kwa nini magharibi iswali baada ya kuzama jua? Kwa nini isha iswali baada ya kuondoka? Ukitafuta wanasema wanaochuoni, zile illa au ile maana yake sio maakula, sio maakula. Kwa ukituambia mara 1000 tutakuuliza kwa nini sio mara 9000? Ukituambia 4444 kwa nini si mara hii? Kwa ili tujishike au tujifunge na idadi ni lazima tuwe na dalili. Kwa ukitizama Mtume kasema mara 33, ukijiuliza 30, kwa nini isingekuwa 35? Hii 33 hii ina maana gani? Kiakili nakuta hukuti. Lakini ni jambo la kiibada, tumefundishwa hivyo. Udhu, kwa nini udhu utaosha mguu mpaka kwenye fundo mbili, sio kwenye mapaja? Kwa nini tupake kichwa, shingo hatupaki wala kifua? Ndio yale aliyosema Ali, ingelikuwa dini kwa rai basi mimi naona ingekuwa kupaka chini ya nini? Chini ya hofu, mimi naona ingekuwa ndo kama jambo zuri, kwa sababu kule ndo tunapokanyaga. Lakini masala ya ibada ni tauqifia. Ibada imefungwa na dalili, ima kaifia yake au jinsi yake. Jinsi kimfano, huwezi kuchukua kuku ukachinja ukasema udhiya, kwa sababu kuna jinsi ya wanyama tuliowekewa kwa ajili ya udhiya. Huwezi kwenda kupiga mbogo ukamkamata mbogo paa ukaja ukachinja siku ya udhiya ukasema huu ni udhiya. Tukwambia hapana, sababu jinsi ya kujikurubisha kwa Allah ya mnyama tumefanyaje? Tumefundishwa. Ni tauqifi. Ibada ukitazama kaifia ni tauqifi, namna ya kuswali, namna ya kutia udhu ni tauqifi. Ukija kadhalika idadi ni tauqifi. Swala ya dhuhur raka 4 tumefundishwa, swala ya alasiri raka 4 tumefundishwa. Hatuswali magharibi 4 kwa sababu tumefundishwa 3. Alas nini alfajiri tuswali 2 kwa sababu tumefundishwa 2, hatuswali 3 wala 4. Ni jambo tauqifi. Vile vile zamani swala ya dhuhuri ina muda wake, ni tauqifi, tumefundishwa. Swala ya alasiri ina muda wake, ni tauqifi. Swala ya kupatwa jua ina muda wake. Huwezi kuja kuswali swala ya kupatwa jua wakati jua halijapatwa, kwa sababu ina muda wake. Swala ya Idi ina muda wake, swala ya janaza ina muda wake. Huwezi kusimama tu msikitini ukaanza kuswali huja rukuu unatoa takbira 4. Swala gani ya janaza? Swala ya janaza ina sababu na ina muda wake. Pale endapo maiti ya kuna maiti, kuna mtu amefariki, muda wa kuswaliwa umefika, anaswaliwa. Hakadha kwa jinsi, kaifia na nini kaifia, idadi, muda, lakini kadhalika na sifa zile za kufanya ibada. Haya mambo ni tauqifi, yamefundishwa.